Hello wapenzi watazamaji,
Ni siku nyingine, mwaka mwingine tena, tamasha lingine kutoka kwa wananchi.
namna hiyo, na hapa tunaangalia matukio ya mechi waliocheza
Yanga hapa wanacheza na Red Arrows kutoka Zambia.
namna hiyo. Moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Mbukizwa ndani kwa lango la timu ya Yanga, gonga kichwa kile, wanatangulia Red Arrows.
Dakika ya 6, mchezaji wa Red Arrows
Aliruka peke yake pale mbele ya Azizi Andabwile, akautumbukiza kwenye nyavu moja kwa moja.
mapema sana, Red Arrows wana goli moja
Dakika 6 tu zimewatosha wao kupata goli.
namna hiyo. Twende katika tukio la pili.
Mzize tumbukiza kwa Pacome, kisigino maridadi, watu wanawekewa tena, Pacome Zouzoua inagonga na kwenda nje.
Haya sasa kumeanza kuchangamka, twende katika tukio la tatu.
Anajiandaa hivi, Abuya cheza, golikipa anatoka, nafasi kwa Yanga ile, cheza tena, golikipa anauondosha.
Yanga wanashambulia kama nyuki kwenye goli la Red Arrows. Twende katika tukio la nne.
Boka tumbukiza ndani kule, na gonga mwamba inagonga chini. Mwamuzi anasema anaiendelee bado. Gonga tiktaka kule, cheza na unyaka golikipa maridadi kabisa.
Wanachokifanya Yanga kinaitwa utatoa utoi. Twende katika tukio la tano.
Haya, Pacome ndani ya boksi, anahesabu mmoja mmoja. Pacome kona.
Hadi sasa kipa wa Red Arrows inatakiwa apewe maua yake. Twende katika tukio la sita.
Tumbukiza ndani kule, nafasi ile kwa Yanga, ametuliza. Abuya cheza, anapiga golikipa ile.
Twende katika tukio la saba.
Weka kwenye njia ndani kule kumtafuta Dube.
Kona, twende katika tukio la saba.
Ya chini chini huku kwa Mudathiri. Haya basi. Mudathiri, what a goal!
Bonge la goli linafungwa na Mudathir Yahya Abbas,
Simu sasa zimeanza kuita.
na anasema msimu huu zitaita sana
Na simu sasa zimeanza kuita, wananchi wakinyanyuka.
namna hiyo Mudathir, lakini alikuwa na nafasi ya kutoa pasi
Lakini akapiga semi volley, mpira ambao ulikwenda kugonga post na kujaa kwenye kamba.
namna hiyo. Eti Ayubu Hinju, hili bao unalionaje?
Bao kali sana linafungwa, anafunga.
Twende katika tukio la saba.
Dube, Dube,
Kona, twende katika tukio la nane.
Stephane Aziz Ki kwenda nje.
Huyu kipa leo kazi anayo. Twende katika tukio la tisa.
Kwenye njia huku kwa Maxi Mpia Nzengeli. Aitumbukiza ndani huku, nafasi ile, cheza golikipa maridadi kabisa, anautoa nje kwa mara nyingine.
Kipa apewe maua yake. Twende katika tukio la 10.
Shakari ingiza ndani nzuri ile kwa Kibabage ndani ya boksi, Kibabage penalty.
Wanapata Yanga penati na anakwenda kupiga.
MVP Aziz Ki anaweka kwenye nyavu akiongezea Yanga.
Red Arrows waliwakazia sana Yanga, lakini Yanga wanaandika chuma cha pili.
Mambo yanakuwa mazuri nyakati za jioni kweli kweli.
Twende kwenye tukio la 11.
Mudathiri sasa golikipa anapangua. Musonda anacheza tena, golikipa anaunyaka.
Huyu kipa apewe maua yake, lakini
Dakika 90 zikimalizika kwa filimbi ya mwamuzi.
na Yanga wameshinda goli 2, Red Arrows goli 1.
Waandishi we, waandishi we, waandishi we, waandishi we, waandishi njooni we.